Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir, na kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, niko hapa kutoa tamko la kukanusha kuhusika kwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir kwa namna yoyote yule hahusiki na tamko lililotolewa na aliyejitambulisha kama Salum Kungulilo juu ya utabiri wa mechi ya Simba Sports Club na Kaizer Chiefs ya South Africa litakalofanyika Jumamosi tarehe 22 Mei 2021. Tangazo hilo ni lile lililotolewa na Online TV mbili, moja ikiwa kwa jina la Kibwe Online TV na Kondava Online TV. Napenda kuwafahamisha Waislamu wote na umma wa Watanzania kwa ujumla kwa kitendo cha kuchukua picha ya Mufti na kuiambatanisha na utabiri wa timu hizo ni kitendo cha kihuni kisicho kwenda sambamba na maadili ya nchi yetu ya Tanzania. Aidha, nataka kwa ujumla Watanzania wote bali ulimwengu wote kwa ujumla watambue kuwa viongozi wa dini ni kielelezo cha utukufu wa Mungu hapa duniani. Wao ndio wanaosimamia mafunzo ya Mungu. Kwa kusimamia kwao mafunzo hayo ya Mungu, wanabeba utukufu unaomhusu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kinyume cha maadili kuwahusisha hata kiutani katika mambo yetu ya kidunia bila ya ruhusa ya aya zilizomo katika vitabu vyao vitukufu, Qur'an tukufu na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah amesema katika surati Tauba aya ya 65 na 66, aya 65 na 66 anasema, wala insaltahum la yaquluna inna kunna nakhudhu wa nalab qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru kad kafartum ba'da imanikum inna fan ta'ifatin minkum nu'adhibu ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Na ukiwauliza watasema tulikuwa tukijisemea tu kimchezo. Sema hivi, kwa kumtumia Mungu na aya zake na mtume wake mlikuwa mkifanya istihzai? Msitafute udhuru wowote kwa hili, mmeshakufuru baada ya imani yenu. Tukisamehe kundi miongoni mwenu, ni lazima tuliadhibu kundi jingine kwa sababu wao ni waovu. Kwa hiyo ni vizuri na inapasa kwa kila mtu atambue kuwa kuna madhara makubwa ya kuchezea utukufu wa Mungu na dini yake. Pamoja na ukumbusho huu mzuri ambao ni mawaidha kwa wengine, BAKWATA imeazimia kuchukua hatua kisheria dhidi ya Kibwe Online TV na Kondava Online TV wasipoomba radhi kwa haraka iwezekanavyo. Aidha, pamoja na kuomba radhi kwao, tunawaomba wafute picha ya Mufti katika klipu zao hizo walizozisambaza. Mola wafanye wa Tanzania waione haki ikiwa katika vazi lake la haki, na waruzuku kuifata muda wote, na wafanye waone upotovu na uovu katika vazi lake la uovu, na waruzuku kuepuka wakati wote. Ni mimi Sheikh Hassan Saidi Chizenga nikizungumza kwa niaba ya Mufti wa Tanzania na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Mungu ibariki Tanzania na Mungu ibariki Afrika. Amin.